Mahusiano huwa yanaanzishwa, yanakuzwa, lakini wakati mwingine yanaweza kadumaa na hata baadaye yanaweza yakafa pia. Kuna vitu ambavyo unaweza ukavifanya au ukavitumia vikakusaidia kutunza mahusiano yako, hasa mahusiano na watu muhimu. Hapa nazungumzia inawezekana akawa ni mwenzi wako, akawa mfanya biashara mwenzako, au partner wako mbia kwenye biashara, au rafiki yako wa karibu, au hata mahusiano na ndugu, watoto, au hata na wazazi pia. Kuna vitu ambavyo lazima uvizingatie. Mahusiano hayatunzwi kwa kutumia nguvu, yanatunzwa kwa kutumia hekima. Na hii hekima ukiweza kuitumia itakusaidia usipoteze watu muhimu. Moja ya janga kubwa ambalo linaweza likakupa hasara kwenye maisha ni pale ambapo unakuwa umetengeneza mahusiano na mtu muhimu kwa muda mrefu, alafu anakuja kupotea au mahusiano yanapotea wakati bado unamhitaji, kwa kujikuta umefanya umesema kitu ambacho baadaye unajijutia na kutamani kama usingekifanya kwa namna hiyo. Cha kwanza kabisa unatakiwa kufanya ili utunze mahusiano yako muhimu, usitafute kushinda kwenye kila jambo. Kuna vitu vitatokea, kuna ubishi utatokea, kuna tofauti kati yenu zitatokea, tofauti za kimitazamo, tofauti za kimisimamo, tofauti za namna ya kulifanya jambo fulani. Kama unataka kutunza mahusiano muhimu kwenye maisha yako, jitahidi sana. Usiwe mtu ambaye unapambana kushinda, uwe mtu ambaye unapambana kutengeneza amani na mwelekeo chanya kati yenu wawili au zaidi. Watu wengi sana wamepoteza mahusiano mazuri kwa sababu kila kwenye jambo lilivyotokea wamejikuta wanataka kupata ushindi. Sasa ni hivi, unaposhinda unawezekana ukapewa ushindi lakini ukawa umemwachia vidonda mwenzako. Au unaweza ukapata ushindi lakini ukawa umemwachia ulemavu mwenzako. Unaweza ukapata ushindi lakini ukawa umemwachia makovu mwenzako. Watu wengi sana ambao mtazamo wao kwenye maisha ni kutaka tu kushinda. Yaani wao haijalishi ni jambo gani, hata kama ni jambo dogo kiasi gani, watapambana ili wao waonekane washindi. Hawataki kuonekana wameshindwa kwenye jambo lolote lile. Watu wa namna hiyo wanapoteza watu muhimu sana, kwa sababu siku zote kama wewe ndio kila siku unataka kushinda, tafsiri yake ni kwamba unataka kuonyesha wewe ni muhimu na uko sahihi. Kwa hiyo utakuwa Mr. or Mrs. Right. Na ikiwa hivyo, mahusiano namna hiyo hayawezi kusurvive sana. Utajikuta hayo mahusiano yanapotea na baadaye yanakosa nguvu, na yule mwenzako atakosa hamasa ya kuendelea kuwa na wewe katika hayo mahusiano. Na hii sasa inatupeleka kwenye point namba 2, kwamba jifunze kupuuzia. Kuna vitu ambavyo usiving'ang'anie, kuna vitu ambavyo unajifunza kuignore. Unaangalia kama hiko kitu hakina madhara makubwa kwenye kwako wewe, kwa nini usikiachilie tu kiende? Wakati mwingine unapotoa ushindi kwa mtu mwingine, unajipa ushindi na wewe mwenyewe indirect. Kwa hiyo kuna wakati ambako kuna neno limesemwa, lipime, liangalie kama halina madhara makubwa, kama sio lazima ulifanyie argument na ukae nalo chini, uanzishe vikao, uanze kulirudia kila siku, lipuuzie. Kiwango chako cha kuignore, cha kupuuzia baadhi ya mambo ambayo hayana msingi na hayana uzito, itakusaidia sana kutunza mahusiano na mtu wako wa karibu. Kwa sababu kwenye kila ambacho unakiibua, kila ambacho kinatumika kama sehemu ya mgogoro, kila ambacho kinatumika kama sehemu ya ugomvi, kinaendelea kudhoofisha ukaribu ulionao na mtu mwingine. Kujifunza kupuuzia. Wakati mwingine unapuuzia kwa sababu unajua hakumaanisha hivyo. Kwa kama hakumaanisha hivyo, puuzia. Wakati mwingine unapuuzia kwa sababu unaona madhara ya kupuuzia ni beta zaidi kuliko madhara ya kutafuta kushindana kwenye hilo jambo. Wakati mwingine unapuuzia kwa sababu unasema mtazamo wake huwa haukuwa sawasawa na hauna madhara kwenye mahusiano yetu. Kwa hiyo jifunze kupuuzia. Sio kila kitu unakichukulia kwa kung'ang'ania, unakisema. Kuna watu wana kitu kidogo anaendelea kukishikilia, anakirudia, anakisema, anakizungumza, atatuma message, atapiga, atazungumza akirudi, atazungumza akitoka. Sasa mwisho wa siku unaendelea kuchosha moyo wa mwenzako, na moyo unavyoendelea kuchoka zaidi ndivyo ambavyo unakuwa ni mgumu kupokea upendo wako wa baadaye. Jambo la tatu ni kwamba jua tofauti ya unachokithamini na yeye kile anachokithamini. Watu wengi sana tunathamini vitu na tunaamini kwamba kwa sababu tunavithamini kwa namna hiyo, na yule mwenzetu atatakiwa avithamini kwa namna ile ile, kitu ambacho sio kweli. Kwa hiyo inawezekana wewe unapenda zaidi kuangalia movie, lakini mwenzako anachokipenda zaidi ni kula chakula kizuri. Kwa kweli inawezekana mambo ya chakula sio ya maana. Sasa wewe unamlazimisha mwenzako awe anaangalia movie kila siku, lakini anapotaka kula chakula kizuri unamwambia wewe bana, naona complicate. Maana yake ni nini? Usimpende mtu kwa namna unavyotaka wewe, mpende mtu kwa namna anavyotaka yeye. Kuna kitabu changu kimoja kizuri sana kinaitwa Lugha Tano za Upendo, Five Love Languages, au unaweza ukatafuta kitabu kingine pia kinaitwa Boresha Mahusiano Yako. Unaweza ukatumia nambari za simu zilizoko hapo chini na ikakusaidia kukipata hicho kitabu. Kinaelezea njia tano ambazo mwanadamu anapenda kupendwa kulingana na utafiti wa Gary. Yeye anasema kwamba kila mwanadamu kuna njia ambazo yeye huwa anapendwa, na hii ni kwa mtoto, mwanamke, mwanaume, mzazi, kila mmoja na njia yetu. Kwa hiyo usipende watu kwa namna wewe unavyotaka, wapende watu kwa namna wao wanavyotaka, na hiyo itakusaidia sana, kwa sababu watu hawa appreciate kwa sababu tu umewafanyia kitu kizuri, wana appreciate kwa sababu umefanyia kitu ambacho wao wanakithamini. Haya mambo ukiyafanya yatakusaidia kuboresha na kuweka chachu njema katika mahusiano ulionayo na watu wako karibu na watu wanaokuzunguka. Sijua kama wewe katika hivi nilivyosema, vipo ambavyo unaona ni relevant, umeanza kuvitumia na kwa namna fulani, niandikie na mimi nitafurahi sana kusikia kutoka kwako. See you at the top.